Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema atakitumikia chama hicho mpaka atimize azma ambayo amekusudia katika kupata ushindi mwaka 2025. Amezungumza hayo wakati wa uzinduzi wa kongamano la ngome ya vijana mkoa wa Kusini Unguja. Amesema ni vyema vijana kujifunza historia ya Zanzibar ili kujiepusha na udanganyifu na vyama vingine vya siasa ambavyo vinaahidi matumaini yasiyokamilika kwa Wazanzibari.
Hii kusini huku mmewafanya waseme bwana, pa kukazia pa kushikilia ni kura ya siku mbili. Kama si kura ya siku mbili, wenyewe wanasema hatutoboi. Sisi tunawaambia bwana, kura hata ikiwa ya siku 10 hamtoboi, ikiwa ya nusu siku hamtoboi, kwa sababu wananchi wamewakataa. Sasa hivi wako wengi wenye kadi za CCM, lakini CCM wakumtafuta. CCM wakumtafuta. Na mkitaka kujua hilo, ndugu zangu, wewe sema jambo la kuisifu CCM mbele yao, pia wataona unawajejea. Sema zuri la kwao, basi pia wataona unawajejea. Wao wenyewe wakisema wanasema kwa wasiwasi, lakini ushahidi wa hilo uko kusini, kwa sababu wazungu wanasema hii ndio ilikuwa their last frontier, yaani ndio eneo lao la mwisho waliokuwa wakiona la kujidai. Mwanzo walifikiria kaskazini, lakini nyote ni mashahidi. Mwaka 2015 kule kaskazini, baada ya kukata kashata walivyoikata, lakini ikabidi watie mpira kwa pani jimbo la Mkwajuni, jimbo la Komando, walishapigwa mwereka, liliwashinda bwana jimbo la Mkwajuni 2015, na wenyewe wanajua haya. Sasa ukifika hapo pagumu, moyo una desturi ya kusuta, moyo una desturi ya kukusuta. Hata ukisema uongo mbele za watu, ukirudi ndani huko utausikia unasema, bwana, utaacha lini mambo haya? Unakwambiaje? Utaacha lini mambo haya? Kwa hivyo tunachosema kwamba kusini kwa ilivyo mnatia watu homa bwana, lakini hii homa hii hatukuwatakia sisi, na Waswahili wanasema la kusudi aliambii pole. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana kwa hilo. Hii Zanzibar yenyewe pamoja na historia yake hiyo, lakini aliyeletwa kuanzisha utawala wa Kiingereza hapa alikuwa kijana mmoja mdogo miaka 29 akiitwa Gerald Porter. Aliletwa, alikuja hapa Zanzibar August mwaka 1890, ndo alioanzisha serikali. Na la mwanzo kijana huyu alichokuja, alikwenda kwa sultani akamwambia, sasa kwa mkataba mlioingia na serikali ya Uingereza wa Julai 1890, sasa tunakuja kuanzisha serikali itakayokuwa na idara, itakayokuwa na watendaji ambao tutawachagua sisi Waingereza. Hakuletwa mtu ana mvi, wala hakuletwa mtu anaendea mkongoje bwana, wala hakuletwa mstaafu. Kijana wa miaka 29, Gerald Porter. Na akamwambia sultani, sasa wewe tutakuwa tukukulipa mshahara wa pauni 250,000 kila mwaka. Ndiye mwenye nchi. Lakini wakamweka kwenye kitu kinaitwa civil list.
Kijana wa miaka 29 anaitwaje? Gerald Porter. Tanganyika na ukubwa wake wote ule, kijana mdogo akiitwa Karl Peters ndiye aliyefanya vurugu, akataka kuichukua hata na hii Zanzibar. Gerald Porter hakuwa nani, Karl Peters hakuwa, alikuwa kijana. Tofauti yake nini? Tofauti yake na vijana wetu ambao lazima tuwatengeneze wawe Gerald Porter wajao, wawe Karl Peters wajao, kwa nia njema ya kuendeleza nchi yao. Tofauti kubwa, hawa walitayarishwa, wakajielewa, wakajifahamu. Kilichouliwa ndani ya nchi hii na Chama cha Mapinduzi, uhalifu mkubwa uliofanywa mbaya sana, ni kuwaua vijana, ni kuwaua vijana. Mpaka leo amekuwa kijana maskini hajielewi. Katika dunia hii 2024 unakuja kuambiwa kwamba utapewa ajira na ukaamini, ni msiba mkubwa sana. Huyu kashindwa kutumia pesa akakutengenezea mazingira ukajiajiri. Kachukua bilioni zako milioni 100 kenda kuzijengea uwanja bilioni 100. Haijulikani BOQ ilikuwaje, haijulikani ilikuwaje mkandarasi kapatikana, hata hiyo kiwango mpaka leo hakijulikani. Anakwambia kwamba huyu ndio atakuja kukuajiri, muulize wapi? Lakini huyu huyu leo au hawa hawa leo wamewapa watu kazi ambazo mlikuwa mfanye nyinyi vijana. Namna mwahali, nendeni mkaone. Jamani vijana, hamtembei, hamuoni, hamjiulizi.
Naye katibu ngome ya vijana mkoa wa Kusini Unguja, ndugu Simai, amewataka vijana kuachana na tamaa ya kupatiwa ajira na vyama vingine, kwani wao ndio nguvu kubwa katika kukiendeleza chama hicho.
Leo ni siku ya vijana. Naomba nitangulize salamu za ngome ya vijana ya Kusini moja kwa moja katika hali nne. Hali ya kwanza, niwaambie vijana wenzangu, ondoeni hofu, ondoeni hofu ya kujitokeza katika harakati za ACT Wazalendo, kwa sababu nahodha wa ngalawa hii hana wasiwasi na mawimbi ya bahari. Nahodha wa safari hii ameandaa kila kitu cha kuweza kukuokoa, kukufikisha katika nchi ile, nchi aliyotuahidi almarhum Maalim Seif, na ameahidi tutafika. Ondoeni hofu na vitisho ambayo ndiyo mbinu waliobaki nayo CCM Kusini. Na mbinu hii, tusiwe wenye kubuguja maneno, wamefanikiwa kiasi, lakini daktari ni sisi ngome ya vijana Kusini kuitibu hii sumu iliyoingizwa katika vifua vya watu. Mtaungana na mimi kulithibitisha hili. Walitufanyia ghilba, wakawapiga watu pasi na sababu, bali wakatoa maisha ya watu. Leo hii mnasahau vitu hivi kwa kuja mtu kukupa kitisho, na kitisho chenyewe anachokupa mtu eti atakupa ajira. Angelikuwa na ajira, angelikuwa tayari ashampata mtu aliyomfunza katika darasa hewa la itikadi, wakapeana itikadi mbovu, wakadanganyana watapeana ajira. Hadi hii leo hakuna linaloendelea. Vijana wanaganga njaa. Njaa iliyoletwa na CCM katika nchi hii haimhusu ACT peke yake, inamhusu hadi CCM.
Sasa kwa nini mnabaki nyuma, mnajificha? Kwa nini hamui mfua mbele kuvaa fulana za vyama mkaonekana kama nyinyi ni ACT Wazalendo? Mnakuwa nyuma kwa kuogopa ajira, ajira ambazo hadi hii leo hazionekani, na nyinyi mnafahamu ni swala. Kwa nini mnakuwa nyuma, vijana wenzangu? Wakati ni sasa. Vijana ndiyo sehemu kubwa ya mabadiliko tunayohitaji hapa Zanzibar. Nyinyi ndiyo nguvu kuu ambayo chama chetu kimeelekeza kwenu. Bila nyinyi tuna imani kubwa chama kitazorota. Kwa hiyo msirudi nyuma, shikamaneni na sisi kuendeleza harakati, kwa sababu njia ni nyeupe, Ikulu tunaiona. Vijana wenzangu, kwa nini tunatakiwa tushiriki katika siasa? Tunafahamu kutokana na hiba za nchi yetu, vijana wamejengwa concept, wamejengwa dhana ya kwamba siasa ni mchezo mchafu na ni mchezo ambao unawahusu wazee peke yao, sisi vijana hautuhusu kwa sababu hakuna liwalo. Hii ni propaganda ambayo inaenezwa kwa nguvu na juhudi kubwa za Chama cha Mapinduzi kuwafikia nyinyi vijana ili kuwazuia nyinyi kuikosa haki yenu ya msingi ya kwenda kupiga kura. Mnapoweza kuyasikia maneno haya kwamba siasa ni za wazee peke yao, haziwahusu vijana, kwa sababu vijana watakaposhiriki katika siasa watakuwa na machafuzi, watakosa ajira, hawatofaulu katika masomo yao. Hizi zote ni hiba na hizi ni mbinu na propaganda za Chama cha Mapinduzi wanazowaletea vijana wenzetu.
Wakati huo huo, katibu ngome ya wanawake mkoa wa Kusini Bi Ziada amesema daftari la kupiga kura katika mkoa wa Kusini Unguja wameandikishwa wageni na sio wazawa wa mkoa huo.
Alafu nakuja kwenu vijana, sinaiona sababu ya kuwa hamba mtu ajenge hofu ya kuwa kwani hamba tuchashinda. Hatujawahi kushindwa, hatujawahi kushindwa, ila tu tujiuze. Je, kiongozi yetu ya Duruino njo jayulia tunatambuana, kwa sababu marehemu Maalim tuchasema kevukana siasa, ingawaje kevukana subra imani mjaa moyoni, si kama si hatunaye, tunayo. Haya, mtu akakutendea unyama kuna mrudiza unyama. Sasa ule yeye marehemu Maalim Seif kevu kidogo, na ndio maana wanamtumia vino sasa, maana ukakuya jukwani kuna kwambiwa kwa kuna mwana wa marehemu Maalim Seif yule kevuka ishiki maslahi kwa kuwa wevu wakamrubuni kwamba tuachie tuchatenda unayochaka wewe, tuachie na utuke unayochaka yatendwe. Akesa kwatia fursa kwamba sawa, lakini msije mkafanya ikesa wanamtendea unyama ili kwa kusingizia kuwa kevuka na ishiki maslahi. Makamo wetu wa vino sasa au mwenyekiti wetu wa vino sasa kemesema kwamba ujinga ujinga sasa basi. Sasa wakati kemesema ujinga ujinga sasa basi, hapana sababu ya kujiuza kama kwani tuchakukwa twambiwa mguu supu nungwi, twambiwa ukakwa chai urudize kikombe. Sasa hapana sababu ya kusema kwamba ujiuze weye, tuchakukwa mahatukwa, si hatubaki kuchukua tu, bali kutuka saiti wameavya wano CCM saiti wameavya, hawana ajira tu, bali saiti ya kuwa twende na Ikulu sio wameavya, wamekaa pembeni hasa. Wazanzibari, CCM kwisha kwisha kabisa, mende mende, kifo cha mende chali, wano wamelala chali.
Katika kongamano hilo kumejadiliwa mada mbalimbali katika kukiendeleza chama hicho na limefungwa na Ismail Jussa ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo.
Tuwafikishie ujumbe kwamba kote walikopata mafanikio katika mikoa mingine ni kwa sababu uongozi wa chama uliwapa mashirikiano. Wakatuambia tupeleke salamu hizo, tukawapelekea salamu, na nyie mashahidi leo mmethibitisha wenyewe katika salamu zenu kwamba mmepata mashirikiano 100% kutoka viongozi wa chama mkoa kufanikisha shughuli hii. Kwa hivyo Viongozi wote chini ya mwenyekiti tunakushukuruni sana. Pamesemwa kwamba shughuli ni watu, kwa hivyo yote yangefanyika, msingekuja nyinyi hapa, tungekuwa tumetumbulia na macho tu humu ndani, na pengine tungeona aibu na fedheha. Lakini tumekuja hapa tangu tumeanza, tumefurahi kwa sababu ya ushiriki wenu. Kwa hivyo pia nakupongezeni na nyinyi kwa ushiriki wenu wa nidhamu kabisa katika shughuli. Sasa nimesema sitaki kutoa hotuba, nimefanya kazi ya kufunga kwa kuwashukuru. Nukta moja tu, waliozungumza hapa pamoja na mwenyekiti wamezungumza sana kusini inavyobadilika. Mimi wiki iliyopita katika ziara zangu zile za majimbo 50 nilikuweko mkoa wa Kusini Unguja. Kwa hivyo mimi ni shahidi wa siasa za kubadilika Kusini Unguja. Kuna mambo katika utendaji wa chama nimeyabeba baada ya kuyaona katika jimbo la Makunduchi, nimeyapeleka katika majimbo mengine kuambia nendeni mkajifunze Makunduchi. Kwa hivyo Kusini inabadilika na hili ni jambo jema. Nalowaomba tu tusibweteke, tusiridhike na mafanikio haya, bado tuna safari hatujafika. Tuna miezi 11 kuelekea kwenye siku ya kupiga kura. Sio uchaguzi, mimi natofautisha. Uchaguzi sio siku ya kupiga kura, pale ni kuhitimisha tu. Uchaguzi utaanza mapema mwakani kwenye raundi ya mwisho ya uandikishaji wa wapiga kura. Huko mikakati yetu itakuwaje? Hayo si ya kuzungumza hadharani. Tulipeana maelekezo, tutajua namna ya kwenda. Lakini tuna muda mfupi sana. Sasa kama tumejituta miaka yote kwa kutafuta kuinasua nchi yetu, wazee wetu walioasisi harakati hizi wengi Mwenyezi Mungu kushawakhtari, sisi tukahakikishe ndani ya miezi 11 hii tunafanya kazi, hakuna kulala mpaka safari walioianza Maalim Seif tukaihitimishe Oktoba 2025 kwa kuifunga bandarini chombo chetu, kuhakikisha kwamba kimetia nanga. Kwa hivyo nakuombeni ili kwa Kusini na wengine ambao mmekuja hapa, kila mmoja katika eneo lake tukafanye kazi hii. Na Kusini jamani, hakuna harakati za nchi ambazo Kusini haina alama yake. Tulipokuwa tunakuja huku kwenye gari tulikuwa tukizungumza, imezungumzwa zaidi katika heshima, tumezungumza katika heshima ya dini, lakini bahati nzuri hao waliokuwa mashekhe waliotoka maeneo haya pia walikuwa ni alama katika harakati za ukombozi. Huwezi kuzungumzia historia ya Zanzibar usimtaje Sheikh Amir Tajo, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Huwezi kuzungumza historia ya Zanzibar kama hujamtaja Sheikh Hassan bin Amir. Tena huyu si kwa Zanzibar, huko Tanganyika harakati zao aliwaasisia yeye. Sheikh Hassan bin Amir alikuwa rais wa Aljumuiyatul Islamia fi Tanganyika, ikiitwa hiyo, na kwa kutumia tarika ya Kadiria na Shadhilia, tarika kwa ujumla wake, ndipo akaunganisha watu Tanganyika. Mwisho jaza yake Nyerere akamfukuza, kamtangaza mtu asiyehitajika Tanganyika, persona non grata, PI ikapigwa. Mzee Karume akamwambia njoo kwenu hapo unako kwenu, akarudi kwao.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini Unguja, ni mimi Rayyan Hamadi Faki wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.